Dada, afadhali nimekuta. Nisamee. Asante Mungu kwanza. Nashukuru Mungu amjalie nimekuta. Nakuomba ni radhi, nisamee kabisa, nisamee na kuomba. Dadangu, naomba nisamee.
Kaka Kila, kuna nini?
Mtuhumiwa wetu huyo.
Mtuhumiwa?
Kweli mimi mtuhumiwa. Aswa, yaani mimi mtuhumiwa. Nakuomba nisamee dadangu. Sirudii tena, sirudii nakwambia nisamee nakuomba. Nakuomba radhi dadangu, nisamee.
Mkataba huo.
Ah, Ferrari.
Niambie.
Vipi ndugu yangu?
Kwa kawaida.
Nakuja hapa na mtuhumiwa nini mkuku mkuku nini sikuone wala nini ndugu yangu vipi bwana?
Mtuhumiwa gani?
Si huyo Aiduni? Aiduni si ndo chalaza.
Ah, ni kweli lakini nilichogundua kwamba Aiduni hii habari ameambiwa.
Ah, kaambiwa na nani sasa?
Kuna siku nilikuwa uwani hapo naongea na simu. Ile simu nilikuwa naongea nayo nilihisi maeneo yao karibu kuna mtu ananisikiliza. Mjomba. Ferrari hapa. Sasa mimi na matatizo hapa nyumbani mara moja. Batuli nimemkuta akiwa anafahamu kule mtaa wa Saudi Arabia. Lakini ishara zote inaonekana Batuli amebakwa. Amebakwa lakini sifahamu yote alifanya hivyo. Hadi sasa sijachukua maamuzi yoyote kujua nifanye nini. Ndio maana nikupigia wewe kwanza. Yupo lakini anaonekana kama yupo sawa akili yake. Saikolojia yake tu inaonekana ipo sawa.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapo ni kumtafuta mwana tu, kuongea naye kwa nini anafanya hivyo na si kingine.
Basi twenzetu.
Kwenye mkataba kuwa makini, unaweza ukaingia wakichawi wa majini. Kwenye mkataba kuwa makini, unaweza ukaingia wakichawi wa majini. Oya, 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 ah. Wanawanga tu ni uchawi tu, wanawanga tu ni uchawi tu, huruma.
Oe, mbona kidusu kosa?
Ndio hela niliyoipata.
Unajua ukamu. Mwenyewe nikikaa hapa napata misita, misaba, utanipaje 100?
Sikia shem. Kila mtu ana upepo wake. Mimi nimekaa ndo hela niliyoipata ndio hiyo. Kama uitaki sema ndo mimi naenda kuchukua.
Hizo dharau, unajua mimi sipendi dharau unajua.
Ulisemaga tunipa jips ya flag kirefu sitatetereka every time kwangu la. Iko wapi ahadi ulionipa long? Moyo wangu ushajenga hufa deli na mbulia.
Wewe kula majani yote na umalize yote hayo umeyataka. Usingechukua ndizi yangu yasinge kukuta.
Yaishe yote hayo.
We Samaila, kuna nini hapo? Vipi unacheza na watoto wadogo kama wale?
Mama, mimi siwezi nikacheza na watoto kama hao.
Nimekukuta wapi hapa mpaka unakula majani kaa ng'ombe?
Lakini mjukuu wako Samaila, yaani anataka nifanye kila anachokitaka, na nisipofanya tu anamwambia baba yake, na baba yake anachokifanya anachukua fimbo anamkabidhia, anatupiga.
Makubwa mambo haya tangu lini?
Ndio hivyo.
Na mbona hujanipa taarifa mimi?
Ningezua msala tena labda.
Yaani haya ndo nilikuwa nakataa Samaila asikae kwa wazazi wake. Ndo haya waliokuwa wanamfundisha. Mbona balaa hii jamani? Haya, fungua hiyo mikamba yako kwanza. Hatari haki ya Mungu.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani.
Unashangaa kuniona hapa. Nilishakwambia popote ulipo nami nipo hapo hapo.
Lakini Mkolongwa, mimi tulishaongea na tulishamalizana. Vipi?
Ni kweli tulishaongea na tulishamalizana, lakini wewe umeshindwa kutembea kwenye ule mkataba ambao mimi na wewe tumekubaliana. Nilikupa siku 3, lakini kwenye zile siku 3 tayari siku imeshageuka, zimebaki siku 2. Nafahamu fika uhai wako kwangu una thamani kubwa, lakini sio kwa wakati huu.
Nisikilize Mkolongwa, mimi sio kama sitaki kuachia uhai wangu, lakini haya sio makubaliano yetu. Mimi nabaki pale pale tulipokubaliana. Hayo mengine mimi siyajui.
Mimi nafahamu fika usiku wa jana kuamkia leo wewe ulienda kwa mganga Mzozo na tiba umekosa. Unajua kwa nini alikataa kukupa tiba? Kwenye mtaa wote hakuna hata mganga mmoja mwenye uwezo wa kutamba mbele yangu. Mimi ndio Mkolongwa. Unachokifanya wewe, unataka sasa tuwe wanaume wawili, swala ambalo haliwezekani. Mwanamume mmoja tu, si mwingine, ni mimi. Alafu nyinyi wengine wote mtabaki kuwa watoto wa kiume.
Kwa Mkolongwa siendi tena mbaya we, kwa Mkolongwa siendi tena ni mchawi we, kwa Mkolongwa siendi tena ni mbaya we, kwa Mkolongwa siendi tena ni mchawi we.
Nilitoka na kaka yako tuliongozana, tukaenda tukaachana njiani, lakini nilikutana kaongozana na kundi la wauni. Hivi mnaishije bwana?
Wifi, yaani mwenyewe natamani sana kaka achane na hizi biashara, lakini haina jinsi, kwa sababu hapa yenyewe tumesaidiwa tu.
Basi sawa, mimi nitapambana, nitajua jinsi gani ya kuwasaidia.
Nitashukuru sana wifi, kwa sababu mimi mwenyewe na ndoto zangu. Oh, lakini ndio hivyo, tutafanyaje? Kwa sababu
Una ndoto?
Eh.
Una ndoto gani mwenzangu?
Wifi, mimi naimba.
Ah? Sawa, basi nitafuta siku uniimbie.
Haya, sawa, nitashukuru.
Mimi na wewe, na wewe, na wewe, mimi na wewe.
Ujamaa Nakumbuka hii ni mara ya pili sasa nakutana naye. Alafu mara ya kwanza nilizani msafiri kutokana na begi lake, na leo tena nakutana naye hivi hivi akiwa na begi lake. Ah, ila ngoja niachane naye, maanake wengine vijana akiwa natakuwa milisi mikoba ya mababu zao.
Mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba.
Habari zenu?
Salama.
Wenyewe nimewakuta hapa.
Ah, baba Samaila na mama Samaila wametoka mama.
Mjukuu wangu Samaila
Samaila ameenda shule.
ameenda shule. Sasa nakuachia maagizo. Akirudi baba Samaila, umwambie kabisa bibi yake alikuja hapa kufuata mjukuu wake. Maana nilimuagiza amlete na hajamleta. Sasa mwambie kabisa akija amlete mjukuu wangu nyumbani. Asipomleta mwambie sina lazima yeye.
Sawa.
Kwa elimu. Nani?
Yule mama yake na baba Samaila ambaye ametupokea hapa. Wachana na tuso.
Kakila, mi naona mwacheni tu na hili swala, kwa sababu hata ningesema mlifuatilia hamwezi kubadilisha kitu. Kama kishatokea kimeshatokea.
Batuli dada yangu, sasa uone kama tuseme tukaachana navyo hivyo vitu hivyo, si kutoka kama tumeletwa unyonge katika mtaa wetu. Uone kama unyonge dada yangu hapo. Alafu hata Ferrari kama nitampa ilo wazo wako, sidhani kama ataliafikia.
Kaka Kila, mi naona mambo yatazidi kuwa makubwa. Kwa hiyo mi naombeni tu mwachane na hilo swala. Mi nawapenda kaka zangu, sitaki mpotee.
Batuli dadangu, yaani unaogopa mambo makubwa na kata waliofanya ni mambo makubwa. Hao waliofanya ni mambo makubwa, yaani zaidi ya makubwa. Cha msingi hapa wewe achana, yaani tuachie sisi hizo habari. Matatizo ndo nini hapo? Wenyewe washatuletea matatizo tayari. Wewe unaogopa matatizo? Yaani bora iwe hivyo. Ah, kama vipi najichenga bwana baadaye.
Batuli usilie, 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 ayote mwanadamu anapitia. Usilie, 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 dada ye jamaa ndiyo dunia. Kwa mkorongwa siendi tena mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we, kwa mkorongwa siendi tena ni mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we.
Ina maana dada hayupo humu ndani? Na kama hayupo, mbona geti lipo wazi? Hii si kawaida yake. Haya bwana, acha mimi niende.
Ulisemaga tanipa gypsy ya flag kirefu sitatetereka every time kwangu la. Iko wapi ahadi ulionipa long, moyo wangu ushajenga hufa deli na mbulia kala ile life good imecheza kibebebebe, ulisemaga nitavipata niko nawe, sasa nakuhitaji diamane, natuma mahombi leo kesho tuonane, nishachoka msoto njoo kwa pochi kufungia, nitakutunza kama mboni, sitaki yale jurudie, usinipe msoto mejirudi nikwambie, njoni deke kama mtoto bebe bebe nijachia. Hello hello, sabuni ya lo, njoko baby girl, njoo nipoze lo, kila nkupatapo kinyono na nikimbia mpaka macho amenipanga siku hizi unanichukia. Najua mengi ajabu likufanyia, tena sio ya msingi, shoti ilikuchezea. Adiamande wangu mtabibu, njoni hands taratibu, chonde chonde usiniadhibu.
Amane wangu mtabibu njoni hands taratibu chonde chonde siniadhibu. Amane wangu mtabibu njoni hands taratibu chonde chonde siniadhibu.
Sitamani waniumiza moyo, ona mbele sasa sioni, nimebaki doro, nimebaki na story, story nayo, nimebaki na story, story nayo.
Ah, poa.
Nauza bange ili nijenge, vipi wakinishika mafande nitafanya nini? Na sina kitu, bora maskani niuze kitu, japo baba ameteketea.
Ferrari, naomba unisamehe sana kwa kilichotokea jana.
Wala usijali kuhusu hilo. Mimi jana pale lengo langu kubwa lilikuwa ni mwana, wala sio wewe.
Nashukuru sana kwa msamaha wako. Ni kweli jana mwana alikuwa ananielezea habari za Batuli.
Hilo mimi nilijua. Na ndio maana alivyoliona tu mwana mimi alikuwa alistuka. Lakini nilijua fika kwa pale anakuambia kitu gani. Sasa ni sababu gani iliyokufanya uje uchungulie hapo mlangoni? Ulikuwa unatafuta nini?
Nilikuwa na shauku ya kujua kama Batuli akili zake hazipo sawa kweli au.
Sawa, Batuli hapo. Umefurahi?
Tena nimefurahi kumkuta ipo hivi.
Haya, karibu.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba.
Samahani,
Bila samani.
habari yako?
Salama, vipi hali?
Safi. Na naomba kuuliza, kuna binti mmoja anaishi kwenye huu mtaa wa Uzunguni,
Ndio.
lakini isivyo bahati jina lake nilielekezwa, lakini nimelisahau, lakini nyumbani kwake sipafahamu. Sijui unaweza kunielekeza anapoishi?
Binti gani sasa? Maana hapa Uzunguni kuna mabinti kibao. Sasa mimi siwezi kujua ni binti gani unayemuulizia hapo.
Nadhani nikikuelekeza unaweza ukamfahamu. Ni binti fulani hivi mrefu kidogo, mweupe, ana rangi kama ya kwako, mzuri mzuri hivi.
Sasa kaka yangu, hapa mtaa Uzunguni wasichana wazuri kibao. Sasa ukiniambia hivyo utanichanganya, sababu wasichana wazuri ni wengi sana.
Sawa, sikatai, lakini sidhani kama kwenye huu mtaa wa Uzunguni kuna binti mzuri kuliko yeye. Lakini msaada wako mkubwa ungenitajia tu japo hata wawili watatu, labda naweza nikawakumbuka hata majina, sababu jina limenitoka kidogo.
Hapa kuna Asha, mwingine Zubeda, ila hapa mwingine Batuli. Au ndo naona kwa hao wasichana ndo weupe weupe sifa unaotaka wewe.
Ah, Batuli anakaa huko mtaa Uzunguni.
Ndio huyo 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 wa mwisho, Batuli huyo. Ni mweupe mweupe kidogo, mrefu kidogo, kizuri kizuri.
Nywele zake asukagi hivi anaziachia.
Ah, mara ya mwisho nilivyomwona kusuka alizifumua tu zikawa zipo, hazijasukwa.
Mm. Ya, namfahamu.
Unaweza kunielekeza nyumbani kwake?
Kwani una shida naye sana?
Nina shida naye kubwa sana, na huyo ndiye aliyesababisha mimi nitoke mtaani kwetu kuja kwenye huu mtaa wa Uzunguni kwa lengo la kumtafuta yeye. Nadhani nikimpata yeye shida yangu yote itakuwa imeshakwisha.
Sawa, njoo nikuoneshe kwa hapa, baba nikuoneshe nyumba yao.
Oya, ah, wanawanga tu ni uchawi tu, wanawanga tu.
Unaona hii nyumba ambayo inanikwangua hapa nje? Achana nayo, hii yenye ngazi inayofuata. Kiingia hapo ulizia tu Batuli utampata.
Hii yenye bati chakavu.